Hey guys, welcome to HMG TV. Kwa majina naitwa Rebecca aka Mama Dim. Msisahau kusubscribe, comment na kushare channel yetu ya HMG TV. Kwa siku ya leo niko na kijana hapa tena kujitambulisha kwa majina yake. Habari yako?
Ah, freshi sana. Labda wewe ukoje?
Na mimi niko sawa. Watazamaji wetu wa HMG TV wanapenda wajue majina yako, so unaitwa nani?
Ah, mi naitwa Hussein Omari, ndo jina yangu hiyo.
Okay, sawa.
Yes.
So, nitaenda kuulizia maswali kidogo kuhusiana na maisha yako. Unafanya kitu gani after company, baada ya kutoka kazi? Unakuwa tumika kitu gani?
Okay, mi najihusisha kwenye vitu vingi zaidi.
Kama?
Ah, mimi ni cameraman, mimi ni mtu wa kufanya interview kama mtangazaji yani wa HMG TV. Ah, pia mimi nahusika, naweza kusema mimi ni manager. Kuna kundi ambalo mi nasimamia la vijana ambao wako huko kambini.
Okay.
Yeah.
So tusimame hapo kwa kumanage. Una manage, una watu wangapi au uliamuaje ili ukuwe manager wao?
Kuhusu kuamua kama niliamuaje kuwa manager.
Yes.
Mambo ya kuwa manager mimi mwenyewe sio kwamba nilikuwa nataka kuwa manager tangu zamani, hapana. Bali ni jambo ambalo unajua ukiwa kuna wale ambao wanakufahamu sehemu ambayo uliwahi kuishi, na kama wao ni wasanii au wanafanya jambo fulani hivi ambalo linahitajika kuwe na msimamizi, so lazima watajaribu kuangalia ikiwa wewe unaweza ukawasaidia kwa njia moja au nyingine. So kuna watu ambao mimi nafahamiana nao ambao tuliishi nao sehemu moja, so walinitafuta wakaniambia, bro, sisi tunataka usimame kama manager wetu. So na mimi nikaona lakini nilikataa mara ya kwanza na nikamwambia pale siko tayari, kwa sababu nilijua kwamba singepata pesa. Pesa zangu singeweza kuzigawa eti niwe nawatumia kwanza wasanii wangu, alafu na mimi nipate pesa za kununua mavazi ama kufanya vitu vingine, yes, vitu kama hivyo.
Vitu vingi.
So ilikuwa vigumu kwangu kukubali hivyo. Yeah.
Sasa we ni manager wa kundi ipi, wanakwaya au waba kuko vikundi vingi Afrika, kuko wacheza mziki, wa singers, kuko wenye wako nasaidia mayatima, vituo mbalimbali. Sasa uko kwenye kituo gani au unasaidia watu gani?
Okay. Kundi ambalo mimi nasimamia ni kundi la comedy.
Okay.
Au jina wanajiita Wanyaturu Kwaya. So wao wanafanya nyimbo, yani ni nyimbo tu za kawaida, sio nyimbo za kwa sababu wanaitwa Wanyaturu Kwaya so basi wanafanya kwaya, hapana. Yani nyimbo tu za mapenzi, yani nyimbo zozote zile za kawaida, alafu wanazibadilisha zina sound kama kwaya, kuanzia instrument ile muziki, yani ile sijui nisemeje, instrument yenyewe ni ya inakaa kikwaya kwaya hivi.
Okay.
Lakini sasa wanachukua nyimbo ya msanii yeyote yule wanaibadilisha, wanaimba kama vile wanyakwaya tu yani. Ukisikiliza unaweza kudhani labda ni kwaya, lakini ukisikiliza maneno ndio utajua hiyo sio kwaya. So hiyo ndio kundi ambayo mimi nasimamia, Wanyaturu Kwaya.
Na kwa nini uliamua kukua kwenye comedy, sio kwenye wasanii au wenye, najua ni wasanii pia wenye wako naimba, kwa nini hakuchukua au wengine mpaka ukaamua mfungue kama wewe ndio ulifungua wa comedy? Kwa nini uliamua hivyo?
Sio kwamba mimi ndo niliamua, ni kutokana na kipaji chao wenyewe ambao walinitafuta. So kama nilivyokuambia, wao walinitafuta.
Oh, okay.
Kwa hiyo wao hawangesema eti okay, sisi tunataka tusimamie kama manager wa wasanii wale wale, yani wenye wanaimba nyimbo za real. Hapana. Wao kazi yao ilikuwa ni comedy, kwa hiyo wakataka mimi niwasimamie kwenye masuala yao ya comedy. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi mwenyewe nimepanga, hapana. Wao ndo walipanga hivyo na mimi singekataa kwa sababu hiyo ndo talent walionayo zaidi.
Na kinini ndo kilikufanya mpaka ukubali kukuwa manager wao? Kitu gani?
Sababu ile kwanza sikukubali.
Yeah, ulisema ulikatala, so kwa nini ulikubali sasa after wewe kukataa?
Yeah, nilikataa. So sababu ya mimi kukubali ilikuwa ni hivi.
Baada ya mimi kuwakatalia kwa sababu walikuwa nauliza hapa na hapa, bro, tafadhali tafadhali. Mimi nawaambia hapana, sitaweza. So mwisho wa siku akaniambia, bwana, unajua nini? Hakuna haja ya wewe kusimama kama manager, uwe unatoa pesa zako nini na nini. So sisi tunahitaji kwa sasa kutoka kwako ni channel ya YouTube tu, kwa sababu nyinyi watu ambao mko huko Marekani ndo mnasimamia machannel na ni rahisi kwenu kupata ikiwa pesa zinaingia unaweza ukazipata kwa haraka kuliko sisi ambao tuko huku. So mimi nikasema okay, kama ni hivyo, hiyo siwezi kataa, lakini kusimama kama manager nitoe pesa itakuwa ni ngumu sana. So mara ya kwanza wakasema okay, tunataka tuingie studio tunaweza tutengeneze, wakanipatia idea ya hiyo style yao ya kubadilisha nyimbo. So wakaniambia tunataka tuingie studio, lakini hatuna pesa hapa tulipo, kwa hiyo tungekuomba ututumie tu pesa kidogo tu ili tuingie studio. Nikamwambia, nikauliza kiasi gani, wakasema 150. So mimi nikaingia kwenye Sendwave, ile nani M-Pesa ya kutuma pesa Afrika. So nikaangalia kama ingekuwa kiasi gani hiyo mia, I mean 100,000 na mia na 5,000. Yeah, yes. So nikaangalia ilikuwa ni dola 65 hivi, kama dola 65 kama sijasaa. Yeah, ni pesa kidogo. So hapo na mimi nilikuwa shock kwa sababu nilishangaa sana, nikasema kumbe ni pesa za kidogo na naogopa bure kuwa meneja wao, na kumbe pesa ambazo wao wanahitaji ni za kidogo sana. Nikawatumia hizo, na hapo hapo nikawa sina ile wasiwasi ya kusimama kama manager wa hao vijana, yeah. So na hiyo ndio jinsi ambavyo niliendelea kuwa manager wao mpaka leo.
We kama manager wa Nyaturu Kwaya, manager wao, uliwahi kuwaulizia kwa nini waliamua kukamata hiyo jina ya Wanyaturu Kwaya?
Niliwaulizaga wakasema kwamba moja kati ya watu ambao walitoa sababu alikuwa ni CEO wa hiyo kundi. Kuna yule ambaye alianzilisha alafu akaita wenzake kisha wakaungana. So huyu jamaa anaitwa Dennis, anaitwa Kifaru Mabulo. So huyo jamaa nilimuuliza akasema kwamba wakati ambapo alikuwa anaenda huko, sijui ukiachana na kambini, alikuwa anaenda Kigoma, Mwanza huko nini na nini, alikuwa anakutana na makabila ya Watanzania. Sasa kuna kabila ambalo linaitwa Wanyaturu. Sasa hao Wanyaturu, sasa ile jina ya Wanyaturu inakaa fani sana kiasi kwamba akapenda hiyo jina, hiyo kundi lao liitwe Wanyaturu. Yeah, so hakutaja sababu kubwa sana, alisema tu hiyo jina vile ina sound funny. So akaona kwamba akiweka hilo jina kila mtu angelikubali, na ni jina ambalo pia lingewatoa zaidi au lingewafanya wao wafahamike zaidi kirahisi.
So wewe cha kwanza kuona video kisi walienda ukatuma hela za kurekodi, after kuona nani eza kusikiliza wimbo wao, ulijisikiaje mpaka kama ukasema ukaona uendelee kukuwa manager wao, kuona kazi yao, weza kusikia sauti zao gisi wanaimba, ilikupa challenge gani?
Okay. Niliposikia venye wameimba kwanza niliwakubali na niliwapongeza kwa sababu siku visa ambavyo waliniambia hiyo idea yao, sikuamini kama wangeweza kufanya hiyo. Lakini venye walituma nyimbo yao ya kwanza wakanipa ni post, nikasema wow, hii style inaonekana ni nzuri, na kweli mapokezi yalikuwa mazuri sana kwa watu. Baada ya kuposti tu tukaanza kusambaza nini, watu walipendezwa sana, wakasema muendelee na hii style moja. Kwa hiyo wakaendelea na hiyo style moja mpaka hivi kwenye YouTube channel yao haina comedy yoyote ile, ingawa wanafanyaga na comedy pia hizi za kama movie, style kama movie ku act, lakini hawajawahi kufanya hivyo. Yaani style ambayo wameenda nayo ni hiyo ya nyimbo tu. Yeah. So yeah, niliwapongeza, lakini mimi si kwamba sometimes inakuwa ni vigumu kuunga mkono vitu kama hivi kwa sababu ya nini, kuna wale wenye hawezi kufurahia
Yes.
watu kuweka utani kwenye mambo ya kwaya nini vitu kama hivyo. So mimi sitataka niwakatize tamaa, lakini waendelee tu na kile ambacho wanafanya. Yeah, kila mtu na mambo yake bwana.
Okay. Sasa kama unaongea kana unajua unakuwa unaongea nao, wanakuwa nakupashia Habari gani kuhusiana na challenges zako ze wako naona huko back home, wanakuwa nakuambia vitu gani kuhusiana na kazi yao?
Wao ni sasa hivi ni watu ambao wanajulikana sana. Ukienda kambini ukiuliza tu Wanyaturu Kwaya, kila mtu anakuelekeza unawapata wapi. Lakini pia challenge zile ambazo wanapitia, unajua ukikuwa famous, ukikuwa mtu ambaye unajulikana sana, kunakuwa na wale watu ambao wanakuona sasa ni kama una uwezo fulani, yani kama kifedha hivi. So wao walikuwa wananiambia hivyo, bro, we kama manager, sisi challenge ambazo tunapitia huku ni pesa. Kila mtu anavyotuangalia anafikiria labda tuko na pesa, lakini sisi tuko bure. Lakini inakuwa vigumu kuambia kama sisi tuna kuambia kwamba sisi hatuna hizo pesa. Kwa kuwa sisi ni tuko famous, tunaacha tu iendelee kuwa hivyo. Lakini uwezo utakuta tunakutana na wale mashabiki, kwamba wanakutana na mashabiki wanaomba, oh, ninunulie pipi nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa sababu wakishaingia tu kwenye yale ma village, wanakutana na watu huko njiani nini na nini, wanawashangilia vitu kama hivyo. Yes. So hiyo ni challenge ambayo au changamoto ambayo wao wanapitia. Yaani wao ni ma famous lakini hawana chochote.
Asa kama we manager, hiyo kitu hiyo neno kuisikia ikakuingia hadi muroho, ulijisikiaje na uliwaziaje hiyo jambo?
Kusema kweli hatutataka tujilazimishe kitu ambacho hatuna. Kuanzia mimi manager na wao wasanii sote hatuna. Sitadanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe hivi nafikiria kuhusu maisha yangu na sitakuwa na uwezo wa kufikiria kuhusu maisha yao hapo na hapo, hapana. Kwa hiyo hivyo ni vigumu sana nifikirie kuwapeleka studio, nifikirie watengeneze video, walipie video yao, alafu tena nifikirie eti kuwapa pesa, itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina mambo mengi ambayo yanahitaji pesa, kwa hiyo itakuwa vigumu sisi kugawagawa hapa na pale. Cha pili tena nina familia ambayo inanitegemea ziko Afrika. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana, unaona?
Sasa kuhusiana na yabo YouTube channel, wewe ndo mwana mwenye uko nayo.
Yes.
Sasa YouTube channel yako, gisi ulisema YouTube channel yao ilipokelewa vizuri. Sasa na iko na ma viewers, ma subscribe ni nyingi. Sasa hizo hela wakikulipa unawatumiaka zote au unaona bakia na nusu?
Sitakudanganya. Sasa hivi YouTube channel yao iko na subscribers zaidi ya elfu ngapi? Ya, iko na subscribers zaidi ya 2,000 sijui na 300 hivi. Sikumbuki vizuri. So yani wameshaeneza vigezo vyote ambavyo vinahitajika kwenye YouTube ili kuanza kupata pesa. Lakini kuhusu kulipwa pesa bado. Kuna sababu ambayo inatuma wao wasilipwe pesa yani kupata hizo pesa bado ndio naziona kweli zinavyojihesabia, na uwaga naingia kwenye studio yangu naiangalia, naona idadi ya pesa ambazo wanazo kwa sasa, najua ni kiasi gani, lakini bado hakijafikia kile kiwango cha wao kulipwa, eti kwamba YouTube ichukue zile pesa na initumie.
Okay.
Bado kiwango ni kidogo. Na sababu ni kwamba inayotuma hizo pesa yani zinapanda zinashuka ni kwa sababu ya kukawiza kazi. Ndio maana yani kazi hiyo ya YouTube, mambo ya YouTube, kuposti kitu kwa YouTube inaomba kama leo, kesho, kesho kutwa, hivyo na hivyo. Angalau kwa siku unapost hata video 3 4. Inasaidia. Kwa sababu ya nini? Kila video inalipwa. Kama ni $1 inaenda inajihesabu pale. Kadiri watu watakavyoangalia na ndio gisi ile video ambavyo. Yes. Tuseme kama wakiangalia watu 1K, kuna kiasi cha pesa ambacho kitakuwa kimehesabiwa kutokana na hiyo video.
Okay.
Yeah, so bado pesa ni za kidogo sana sana sana. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ambayo tumeshapata kwenye masuala haya au wao kupata. Hakuna faida yoyote ile.
Sasa ukiwaambia hivyo Wanakuwa na kuchukulia, wanakuwa naamini unawaambia kweli au wanakuwa nasema unawadanganya? Yaani hela zao wanazikula. Wanakuwa ukiwaambia hivyo eti hamjapata faida kwenye kazi mnayoifanya.
Oh, wow. Yeah, hiyo ipo. Sio rahisi, unajua kitu kenye hauoni ni vigumu sana kuamini. So utakuwa unaona ni kama jamani, kama danganya, lazima napata pesa, kwa sababu wao wanajua tu kwamba kwenye YouTube watu wanapataga pesa. Lakini sasa watashindwa kujua kwamba kila mambo ya YouTube bwana ni mambo ambayo unaweza kufikia hatua unakata tamaa bure. Unaamua kusema hapa mimi naacha hii kazi. Unaona? Kwa hiyo YouTube inahitaji mtu kuwa mvumilivu. Mpaka uje kufikia hatua ya kuanza kulipwa pesa inachukua muda kabisa. Inahitaji uvumilivu zaidi. Kwa hiyo nitakavyokuambia kwamba bwana, YouTube channel yenu hamjapata pesa zozote, itakuwa vigumu kwao kuamini. Lakini naamini huyu jamaa CEO lazima
Unawapa.
anawaelewesha vizuri, kwa sababu ndo mtu ambaye huwaga nazungumza naye sana na kumweleza na namtumia screenshot ya kuonyesha idadi ya pesa ambazo yani zimeshajihesabu kwenye video zao. Yeah. Kwa hiyo yeah, lazima na kadiri ambavyo watasikia kwamba bado hamjapata faida yoyote, sijatumiwa pesa zozote na YouTube, wana lazima watakata tamaa. Yani wanahisi kama nguvu zinawaishia hivi. Unajua wanakuambia eti Diamond aliwahi kuimba eti kazi na dawa.
Yes.
Sasa hiyo dawa ni kama hiyo pesa hiyo. Wakipata pesa, wakiona kwamba bwana kupitia YouTube tumepata pesa hizi, lazima wataongeza bidii. Lakini kama hawapati pesa, watakuwa hawataki sana, yani hawatakuwa hawajitumi sana kwenye kazi zao, unaona.
Okay. Na kingine kenye nitataka kuulizia ni kuhusiana na changamoto gani ze waliwahi kupata kuhusiana na gisi waliletaka hiyo idea ya kuwa naimba na wengine kuigiza kama mwanamke anaigiza kama mwanaume, kama asili yetu sio Wabembe. Kama wazazi wao kwanza walifaa kuona gisi wanavyoigiza au kazi wanayoifanya, wazazi wao waliwachukuliaje au walisemaje?
Oh, unajua sasa hivi tunaishi miaka ambayo au tuseme nyakati ambazo si rahisi kwa wazazi wetu kutuongoza. Yaani wazazi wameshaweka mikono juu kusema kwamba haya, fanyeni venye mnataka.
Umesikia?
Kwa hiyo kila kitu ambacho wao wanaona watoto wao wanafanya, wanaona tu ni njia moja ya vijana kujituma, kutafuta riziki. Kwa sababu ukiangalia sisi ambao tuliishi camp miaka nyuma, kuna vitu vingi ambavyo hatukushuhudia kambini. Kwa mfano kama sasa hivi kuna ma DJ, kuna studio, kuna watu wanafanya mambo ya movie, kuna watu wanafanya music.
Yeah.
So hivyo vyote ni vitu ambavyo sasa hivi vipo na havikukuwepo mwanzoni. Kwa hiyo lazima wazazi lazima watakuwa tayari kuwaacha watoto wao kuona kwamba okay, hiyo nayo inaweza kuwa njia moja ya wao kujitafutia kitu au kujitafutia pesa.
Okay.
Maisha kambini kila mtu anaelewa yalivyo. Kula hakuna kazi, kwa hiyo ilikuwa ni lazima mzazi auzishe chakula mpate pesa za ili muweze kukula chakula tofauti na kile ambacho mlikula jana. So kwa hiyo yeah, ingawa kweli kwa kabila zetu sisi Wabembe, yeah, haikubaliki mwanaume kuvalia kama mwanamke, haikubaliki, lakini ndo hivyo, hakuna namna, inabidi kukubaliana na hali.
Inabidi tu akubali.
Yes.
Okay, kuna nini kuhusiana na mavazi, challenge gani wanayoipata na wanafanyaje ili wapate zile nguo ze wanaigiza? Naona kwa sababu mimi nakuwa nawafuatilia sana, nakuwa nawaona sana, nakuwa nawapenda sana sana tu.
Okay.
Na nguo za wanakuwa zinakuwa tofauti sana na wasanii wengine. Kwa nini walichukulia hiyo idea ya kuvala manguo iko tofauti na wasanii wengine?
Hizo masuti suti kama wazee.
Yes, masuti, wengine wanavala makanzu.
Yeah, unajua comedy ni kama uchafu tu. So njia moja kutuma mtu anacheka zaidi Inamtuma mtu anataka aburudike zaidi ni mavazi, muonekano wako ulivyo. Sometimes ukiwa umevalia vizuri kwenye comedy inafanya mtu asionekane iko serious na kenye anafanya.
Yeah.
Kwanza muonekano wake tu utafanya mtu aanze kucheka kabla hata hujasema chochote.
Inaonyesha.
Umevalia tu kizeezee hivi, ile suti zao kubwa kubwa, tai nini, akisimama tu pale tu mnaanza cheka na hajasema chochote. Kwa hiyo ile idea ya kuvaa zile suti ni idea ambayo mojawapo inafanya iwe kama burudani kwa watu.
Okay.
Watu waburudike zaidi kutokana tu na ile muonekano wao. Yeah.
Sasa kwa zile nguo wanatumia nguo za mwingine mtu anaazima au wanaenda kununua msoko wenyewe?
No. No. Yaani nikituma budget ya pesa za wao kuingia studio. Yaani mimi kabla wao waingie studio nakuwa nimempatia nafasi huyo CEO Kifaru aseme, yani anipatie idadi ya pesa ambazo wanahitaji, kiasi cha pesa ambazo wao wanahitaji. So mimi nikishajua yani yeye mwenyewe anatupatia list, tunahitaji okay, studio, tukiingia studio tunalipa kiasi hiki, mavazi yatahitajika kiasi hiki, video yatahitajika kiasi hiki, lakini pia tutahitaji angalau chakula wakati wa kushuti video, vitu kama hivyo. Na pia kuna wale watu ambao tungependa wawepo kwenye hiyo video, tungehitaji pesa kidogo za kuwapa.
Okay.
Okay. Tukitaka kusambaza video pia kunahitajika zile za MB. Lazima upige hizo zote hesabu. Ukishapata hesabu ya hizo zote pesa unawasukumia.
Okay.
Kwa hiyo ile mavazi wananunua kwa pesa, si kwamba wanaenda kuazima kwa mtu, hapana. Labda wao wenyewe ndio wanaweza kuwa wanasema okay boss, tunahitaji hizi pesa, nikishawatumia wanaenda kumbe wanunui zile mavazi, wanaenda kuazima.
Lakini waenda kutumia
So inawezekana pia, lakini naamini wananunua kupitia pesa ambazo natuma. Yeah.
Okay. So umesha kufikiria na kuangalia mavazi ya wanavaa na kiwango wameomba, wamekuambia eti tunaomba pesa zenye ziko hivi kwa sababu ya mavazi. Unakia kuangalia video wanakutumia na mavazi wanavaa haiwezi kanunuliwa zile hela.
Kulingana na yeah.
Unakuwa najisikiaje ukiona hivyo?
Kusema kweli mimi sitaki kuwachunguza sana majamaa, kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa siko tayari kuwa manager wao.
Okay.
Kwa hiyo sijikiti sana kwenye masuala ya kuwachunguza eti oh, hizi pesa, hii video inaonekana haiendani na kiasi cha pesa ambazo niliwatumia. No.
Okay.
So wao wenyewe wakishanitumia tu video na posti, hiyo ndo kazi yangu kubwa. Yaani mimi sitaki kuwachunguza hata kidogo.
Okay.
Yes.
So tukigusia kwenye YouTube channel kuhusiana na comments. Comments gani za unakuwa napata kuhusiana na kazi yao?
Video zao, yeah, okay. Yeah, comment za watu wenye wanawapongeza na burudika. Unajua sasa hivi hii generation yetu imekumbwa na vitu vingi, hasa upande wa relationship.
Kwani
Kuna wale wenye wanaumizwa kwenye relationship, lakini akienda tazama video kama hizo anaburudika.
inaburudika.
Yeah, so watu wengi wanaenda kujitoa mawazo kupitia hizo video zao.
Inampa moyo kidogo.
So comment nyingi ambazo mimi naona ni kweli ni zile za watu ambao wanawapongeza na wanawaunga mkono na wanawatia moyo kwamba wasikate ama wasiache kufanya kile ambacho wanakifanya. Unaona, sio comment mbaya hata kidogo.
Okay. So tukisema tu kwa comments mbaya za kuwarudisha nyuma, unaweza kuzihesabu inaweza fika watu wangapi ku comment?
Labda wawe wawili.
Wow.
Yeah, labda wawe wawili.
Yaani kumbe
Yeah, hakuwezi kukosekana mtu mwenye anaweza kucomment hivi.
yeah. Mtu apendake na watu wote.
Yeah. Sio kila mtu mwenye atakupenda. So lazima hao watu wawepo. Na pia unajua kitu kimoja ambacho unafaa ujue kwenye maisha yako, usiruhusu sana moyo wako ama masikio yako yafurahie tu kusikia zile comment nzuri.
Kusikia Inabidi umix
Umix zote kwa pamoja, kwa sababu zile comment mbaya pia zinakufanya uongeze
bidii.
bidii, na pia inakufanya uwe na, yani tuseme ni kuongeza nini hapa, Tuseme kama kuna kitu fulani kimekosekana hivi, uongeze kachumvi hivi kidogo, kaladha ka kitu kenye unafanya. Kwa mfano mtu anakuambia bwana, wewe hii style yako yenye unafanya haichekeshi, lakini mtu mwingine anakuambia ah, hii imenichekesha sana.
Nimependa sana.
Lakini unaangalia mtu mtafanya aje? Okay, amesema hivyo, acha niangalie upande wa pili, naweza nikaongeza kitu, yani ni kitu gani ambacho naweza nikaongeza ili kimpendeze huyu mwingine. Ingawa sio vizuri kufanya kitu ili kumfurahisha mtu, ndio, ingawa sio vizuri, lakini muda mwingine inabidi ufanye hivyo ili tu kutengeneza nini, ili ukuze kile kitu ambacho wewe unakifanya zaidi. Yeah.
Kwa hiyo inabidi shout out to our haters, ule watu wanakuchukia, usimchukii pia. Kaka wetu ametuambia hivi, usifocus kwa nani, kwa only positive stuff, focus na negative pia, vyote unavitia together.
Yes.
Unasikia? Ukifocus sana kwa mambo mazuri, unaweza kia tuma unaharibika kidogo au unaacha
Kwanza inakupatia msongo wa mawazo.
unaweza kia waza vitu vya mingi. Inabidi ukuwe na kamata hata vile bali kutukana vibaya, unakaa chini unachunguza kwanza, kwa nini amenitukana hiki kitu. Okay. Musisahau kutufollow ku TikTok HMGTV, Instagram pia HMGTV na Facebook HMGTV, na Wanyaturu Kwaya pia, Wanyaturu Kwaya ku TikTok, Instagram na Facebook yote. Na musisahau kugusa hiyo kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, au tukiposti kipindi kipya unakuwa wa kwanza kukipata.
Yeah. Let me say something.
And asante.
Kutusupport. Nikutakia uwe na siku njema. Mimi naitwa Sino Mari.
And naitwa Mama D.
Yeah. Hii ni HMG TV. See you next time.